Mganga. Ina maana mganga unaloga mpaka barabara.
Kwa kuwa hujui yanayoendelea, ndio maana umenikuta hapa.
Hiyo balaa sasa.
Kwa sasa naomba achana na yule binti wa kutoka huko ujinini. Kwa sasa ni bora umrudie Zai.
Sasa wewe mimi nimwache Fadhila kwa sababu zipi?
Hapo hapo yule Fadhila atakupotezea muda wako, ni bora urudiane na Zai kwa kunusuru maisha yako.
Siwezi kuachana na Fadhila kwa sababu Fadhila yeye ndio protector kwangu mimi. Yaani yeye ndio ananilinda mimi. Alafu Fadhila sio kwamba yeye ndio ana shida na mimi, mimi ndio nina shida na yeye. Yeye ndio mimi ningekuwa nishakufa mimi.
Kwa kuwa ile ndio protector yako kwa sasa, basi itakuwa skrini sasa hivi, kwa sababu maisha yako unashindwa kuyathamini, utakufa.
Sasa nikiachana na mganga, nikiachana na Fadhila, nyinyi dawa za mimi nasumbuka mnipatie. Huyo Fadhila msashiku ndio watageuka niwe wote mimi na Fadhila mwenyewe.
Kwa sasa nimekwambia achana na Fadhila, ni bora kwa usalama wa maisha yako na kujiwekea defense ya maisha yako. Mrudie, mrudie, mrudie. Ni bora umrudie jini Zai akishatoka kwenye kifungo alichowekwa.
Wewe mganga ungekuwa na akili timamu, ungenipa dawa ya kunisaidia na sio kunikandamiza. Inavyoelekea moja kwa moja unanikandamiza.
Mimi sikukandamizi wewe, nahitaji kuyanusuru maisha yako.
Sitaki.
Hutaki kumrudia yule jini Zai aliyekuwa kwenye kifungo sasa hivi, utakufa wewe.
Sitaki.
Nakwambia utakufa,
Na mimi nimesema sitaki, sifi.
utaondoka wewe.
Sitaki. Sitaki. Na simwachi, sifi.
Ibra mimi nimepatwa nini? Mbona kila siku mimi? Ibra mimi nimepatwa nini? Mbona kila siku kwangu mimi matatizo, tizo, tizo.
Nimekuja hapa leo wala sina nia mbaya na wewe, wala sihitaji kukudhuru, ila kilichonileta mimi hapa leo nilikuwa nahitaji tusaidiane, mimi na wewe. Mimi unisaidie na wewe pia nahitaji unisaidie. Msaada wangu mimi ni mdogo sana. Najua unajiuliza utampataje Nice? Amekukataria sana, ila mimi nitajitahidi. Najua nifanye nini, nimshawishi vipi mpaka umpate Nice.
Unataka kunisaidia nipate Nice?
Ndiyo, hiyo kwangu ni kazi ndogo sana, hiyo nakuahidi, kwa sababu sisi majini huwa tunasifika sana kwa kutoa ahadi ambazo zinazotimia. Nadhani unaelewa. Kwa hiyo ahadi yangu mimi itatimia, ila mimi nilikuwa nahitaji ukaongea na Ibra. Najua kabisa wewe ndio mjomba wa Ibra.
Ndio.
Ukamshawishi Ibra, mwambie chochote unachokiweza ili aweze kunioa mimi,
Sawa, sawa, sawa. Nitamwambia, mimi nitamwambia.
kwa sababu unajua kabisa ukienda kuongea naye wewe Ibra kuhusu mimi atakubali.
Ndio, mimi nitamwambia.
Na hawezi kukatalia.
Sawa. Kwa hiyo Nice nitampata.
Nice utampata. Na ndoa mtafunga.
Jini bwana.
Unakumbuka mwanzo nilikuahidi nini kuhusiana na Nice? Na niliwapeni ofa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ofa yangu itaongezeka.
Sawa, sawa.
Na endapo itatimia, mimi na Ibra tutafunga ndoa. Nitakupa fursa ya wewe uchague chochote unachokihitaji.
Haya, sawa, sawa.
Na mimi nitakupatia.
Sawa.
Ni hivyo tu.
Ah, sawa. Kishaondoka. Yaani mimi nimsaidie.
Nice. Nice. Ndio. Wewe ndio. Ndio. Kwani umekuwa mpuuzi sana kuiacha ndoa yako iteketeke rahisi sana? Hizi? Ndio. Yaani unaacha ndoa yako iteketeke kwa sababu yule jini mpuuzi mdogo mdogo tu. Hawezi hata kufanya lolote. Bado unamhitaji mume wako.
Namhitaji sana mume wangu. Lakini dada samahani, kwani wewe nani?
Naitwa Halfa. Natokea ujinini kwa Malkia Zai. Mimi ni mtumishi wa Zai tu. Nimekuja hapa nikusaidie. Upo tayari tuungane ili tutetee ndoa yako? Upo tayari? Upo tayari. Sawa. Tutaungana mimi na wewe ili tuvunje lile penzi la Ibra na Fadhila. Mimi nachotaka tu ukubali.
Nimekuja hapa leo. Nimekuja kukupa taarifa. Dada yangu Zai, nadhani unamfahamu.
Sio namfahamu. Ndo ananipa changamoto ya maisha. Yaani maisha magumu yameanzia kwake. Mpaka sasa hivi nateseka. Sieleweki eleweki. Nimekuwa mtu wa ovyo ovyo tu kwa sababu ya huyo dada yako. Unauliza tena mfahamu tena?
Basi kuna jini amemtuma. Na huyo jini kwa sasa hivi yupo duniani. Na lengo lake anahitaji kuharibu mahusiano yetu ya mimi na wewe.
Yaani ni bora haribu mahusiano lakini mimi asiniue. Yaani huyo anaweza kaniua mimi. Anaweza kama amemtuma aje niteketeze mimi. Bora mahusiano yaharibike lakini mimi nipone. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nimekuja tu kukupa taarifa. Na pia nahitaji uwe makini. Nishamfuatilia sana. Naona anakusanya watu kwa sababu ya kutuangamiza. Na lengo lake kubwa anahitaji aniangamize mimi. Kuna ndugu zako kawakusanya wawe pamoja naye. Na mjomba wako pia naona ameshaenda kumshawishi, anahitaji hawe karibu naye.
Ila kwa mjomba mimi namjua yule mjomba ni chuma. Mjomba namjua ana msimamo. Hawezi kushawishika kirahisi mjomba. Ila tu hapa nitakaye asirika ni mimi. Wewe mwenzangu jini. Mimi sio jini, mimi sijui ngumi, sijui vita, sijui chochote kile. Mimi ndo naweza nikafa sasa mimi. Mimi naweza nikafa. Wewe unaweza ukapotea tu pia au upo mkatafutana huko kwa juu kwa juu.
Mimi sasa mimi si nakufa tu sekunde tu mimi. Basi mimi bora ningekuwa jini, at least ninge jini kama wewe.
Wewe hauwezi kufa. Unakumbuka nilikabidhi panga?
Panga lipo, tena panga lipo nimelificha. Nimechana godoro katikati afu nimelidumbukiza pale.
Sasa ile ndio itakuwa silaha yako. Na ninajua fika atakuja kwako kukushawishi. Hivyo nahitaji sana uwe makini.
Kwa hiyo sasa hivi hapa ni mwendo wa mapanga.
Ndio.
Kizingo akija tu shwa.
Ndio. Kwa ile silaha niliyokupa ndio itakayokusaidia wewe. Na mimi pia nitakuwa karibu na wewe.
Hilo panga lile panga ujue litakata majini kweli. So umenipa panga, panga lenyewe butu lile. Usi ukanichuza mimi nikaingia mkenge.
Lile panga sio kama mapanga mengine unayoyafahamu. Lile panga ni la kipekee. Na hakuna mtu yoyote au binadamu aina yoyote anaweza kulishika zaidi yako wewe.
Sawa, basi hamna shida. Kama panga la Jumonga hamna shida. Basi mimi nitajitahidi kupambana, lakini fanya juu chini uwe karibu na mimi, yani close is me. Uwe karibu na mimi, uwe zero distance na mimi, kwa sababu wataniua hao watu, watanichanganya mimi.
Wala hauwezi kufa.
Nitateketea mimi, afu nategemewa vibaya mno na familia. Nategemewa sana. Sawa?
Hauwezi kufa. Tutakuwa pamoja mimi na wewe.
Yaani wewe nimefika hapa kuongea uongei, umekaa umetulia tu. Sio nataka niangalie sura yako hiyo ilivyokuwa ya Black Mamba, kwa sababu wewe sura yako inafanana na Black Mamba. You know Black Mamba?
Black Mamba baba yako.
Sawa, lakini utatoa ukweli, lakini ukweli ndio huo, sura yako inafanana na Black Mamba.
Hivi unajua hii rangi mimi kuna watu wananisifia
Yaani wasifie hiyo rangi.
Yaani wananiambia mimi nimeng'aka, mimi na weusi fulani wa chocolate babu.
Ah, hiyo chocolate.
Chocolate color.
Hauko serious ndugu yangu. Sikia kwambie. Hebu ongea ambacho umeniitia.
Nisikilize. Mimi leo nimekuita kwa sababu kuna kitu nimekiona. Kwa hiyo kile kitu kinaweza kikakusababishia sana wewe matatizo.
Kitu gani?
Unajua kuna mtu mbaya sana kati yako. Kwanza anajifanya mwema, alafu kumbe ndio mbaya.
Aha.
Yaani anatamani hadi akuue leo kesho. Anateseka na uhai wako kiasi cha kwamba angekuwa Israeli sasa hivi kashakutoa roho
Na windwa.
sana,
Yaani ina maana kama mimi ningekuwa ndo embe nipo juu ya mti nimepigwa mawe ya kutosha.
kashakutungua, yaani kakubandua zamani sana.
Eh. Ah, sio kubanduliwa. Nikashapiga mawe kachukua hilo embe. Ah, nani niambie?
Mjomba wako, yaani mbaya ni mjomba wako, na tena sio mara kwanza, sio mara mbili, sio mara tatu, yaani ni siku kibao tu.
Mjomba, anko. Anko wangu huyu ndo mbaya. Oho.
Yaani tena yani nakwambia anafosi, yani anafosi sana kukuua. Sasa mimi ndugu yangu lazima nikwambie ukweli.
Yaani hapa leo hii Moze ndo nimeamini watu wenye sura mbaya ndo wenye roho mbaya.
Umeona, hata mimi niliona kwamba yeye ana sura mbaya, ila nilishindwaga tu
Sio yeye, wewe ndo una sura mbaya. Mbaya ndio maana nimekuta Black Mamba. Wewe ni muongo, afu ni mchonganishi, afu wewe ndio unipende, afu unasema mjomba ndo anataka kuniua. Wewe si ndio unachangisha lambilambi wewe? Anachangisha lambilambi ni nani? Mtaani kote anachangisha lambilambi ni nani? Na una force. Yaani wewe ndio umeamua kunizika mimi mzima kabla sijafa. Alafu unamsingizia mjomba.
Na
Yaani mjomba anapambana na mimi, anateseka na mimi mchana kutwa nzima, masaa yanaenda asubuhi, mchana, usiku, jioni, alfajiri, mtondogo. Ananisaidia mimi. Alafu wewe leo unasema mjomba anataka kuniua. Una akili timamu kweli wewe Moze?
wewe unajua kwa nini msaada anakusaidia?
Ananisaidia si mwanae mimi yule.
Wewe unajua kwa nini yule anakusaidia?
Ananisaidia si nani yule mimi mwanae. Sawa sawa yule ni mama yangu yule. Haujui hilo?
Why?
Kwa sababu yule ni baba mmoja, mama mmoja na mamangu mimi mzazi marehemu.
Why?
Kwa sababu mimi na sasa hivi yeye ndo ananilea mimi, ndo ananizingatia mimi sasa hivi.
Why?
Kwa sababu yule baba na mama wao wamechangia, ni mama huyu mmoja na baba huyu mmoja, ndio maana mimi ananilea.
Why?
Kwa sababu mama amekufa, yeye ndo kabakia peke yake, yeye ndo ananilea mimi hapa.
Why?
Moze, wewe ndo una roho mbaya, wewe ndo unanichimbia kaburi.
Why?
Acha kuchangisha watu na nini michango sijui lambilambi. Hakunaga mtu aliyeshawahi kuchangisha mchango mtu akiwa yuko hai.
Why?
Sifi leo wala kesho.
Why?
Ndio nakwambia ukweli, mimi hapa nimetulia ngangari, chuma cha Mjerumani kama reli.
Why? Why?
Moze, sitaki kugombana na wewe.
Why?
Sitaki unitoe kwenye mudi. Na tena nakwambia Moze.
Why?
Na umeona hii? Hii inaitwa kelbu. Ni kupiga mba, unabamizwa ukutani, kurudi na kukandamizia pa. Unakufa, unazimia, una dead up chini.
Why?
Endelea kuwa na dharau zako. Endelea kuwa na dharau zako.
Why?
Umeona hii? Inaitwa nini?
Msokonyole.
Msokonyole. Sasa itakusokoa sokoa. Endelea kunigusagusa, kunichokoa. Wewe endelea tu. Endelea tu.
Why?
Na marufuku kuchangisha lambilambi. Ole wako nikusikia unachangisha lambilambi, mimi sijafa.
Why?
Kwa sababu sitaki kufa.
Why?
Endelea na dharau zako. Endelea tu wai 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 wai. Itakuwa wai. Mbavu.
Why?
Wai.
Why?
Wai.
Why?
Wai. Piga ujue. Sitaki ukaribu na wewe kipumbavu.
Hivi dada, hivi unajua mimi nimeenda kwa yule mganga simuelewi.
Kwa nini?
Hi? Mganga ndo kwanza kanichunia. Na mimi nimeenda na mudi yangu kwamba niende sasa akanisaidie ili mimi niweze tu nikampe ili aweze kunitimizia lile jambo langu.
Ndio.
Ndio kama hivyo unavyoniona nimekuwa kama mwewe namhitaji mume wangu. Nikaona bora tu niende mimi nikazalilike. Nikamvulie nguo yule mganga. Jamani. Mganga kama robot. Naongea, najitahidi kumbembeleza, kumchekesha, imeshindikana, nikaondoka.
Au siku ile alikasirika. Maana siku ile labda alitaka siku ile ile. Alivyokataa naye kaamua aachane na hiyo.
Ni ana mapozi we mganga dada. Sikutegemea. Nikarudi kama nilivyo. Haya sasa. Mimi si ndo nimeolewa na ukoo wa majini, hata sielewi.
Ehe.
Huyu Ibra si chimbuko lake ni chimbuko la majini. Jamani, mimi leo si nimekutana tena na jini.
Lingine.
Hala? Jini dada, jini. Sijui sasa huyu Ibra naye ndo ukoo ni ukoo wa majini, mimi hata sielewi dada.
Kwa nini?
Yaani nimefika tu mimi majini nimeyazoea. Kwa sababu mimi kuyajua majini kwa sababu ya Ibra ndio nimeweza kuyajua majini. Jini
Hilo jini jini gani? Jini Maimuna, jini gani?
dada, mimi najua najulia wapi? Yaani hapo unavyoniona mimi sasa na majini tunapiga story.
Wewe uogopi majini mpaka upige nayo story?
Mimi ninapotokewa na majini, watu vup jini. Vup jini. Vup jini. Yaani hata wewe tu unaongea na wewe kumbe wewe jini.
Wewe usinifananishe na majini yako, mazombi yako huko.
Wewe hujanielewa. Yaani jini linavaa sura yako.
Afu Ibra kwao kuna majini majini nini? Maana toka ingia kwenye ile familia ni majini kwenda mbele. Hivi kwa nini haya maisha mpaka lini?
Yaani dada mimi sielewi. Natamani hapa nilipo hii dunia hii inifiche huko. Jinsi nilivyochoka. Mbaya zaidi mimi nampenda mume wangu, siwezi kumwacha. Basi ningemwacha tu majini yaendelee kuwa na mapenzi nayo. Mimi sasa nashindwa kumwacha huyo Ibra. Yaani ndio nampenda nateseka. Dada si umeona nimeanza napungua sasa. Kwa sababu naona mwelekeo wangu siuelewi.
Ni kwanza nishachoka. Ni mwenyewe nishachoka na hiyo familia. Majini majini, kila unapoenda majini, yani
Haya, ukitaka kwenda kanisani jini. Ukitaka kwenda sijui jini. Haya, nani wa kunisaidia sasa?
mimi hiyo familia hapana, siwezi. Yaani fanya tu uachane na Ibra.
Zaidi mimi nampenda mume wangu, siwezi kumwacha.
Sasa itakuwaje na ile familia nayo jamani?
Yanampenda, lakini sasa mimi nashindwa kumwacha. Hilo ndo tatizo.
Hey. Nimekuja kuna site yangu huku niliwekeza wekeza kidogo. Sasa matatizo yamekuwa mengi, nataka nikachukue mkopo benki niweke rehani ki mjengo changu hapa. Hapana, si unajua mimi nilipata matatizo yamekuwa mengi. Kwa hiyo benki wakinisaidia hata kama milioni 10 tu, nataka niende kwa wataalamu wao, magwiji. Magwiji, naweza kaenda mpaka kwenye misitu ya Kongo na ndani kule ndani ndani mle kuna wataalamu wa maana. Nimepata taarifa. Watu Dada salama. Kabla hujaanza kuongea, hujaongea chochote, nikutahadharishe tu. Hapa hakuna kazi za kuchota maji wala hakuna kazi za watu sijui kuleta vyakula. Nadhani umenielewa. Hamna kazi hapa. Unaweza kaendelea, mtu watu tuendelee mambo yetu.
Unadhani kila anayekuja kwenye seti yako anakuja kumpa kazi?
Unakuja kuleta UTI humu ndani.
Unaipenda sana UTI inaonekana.
Hii nyumba imejengwa kwa gharama kubwa sana. Hawaruhusiwi kuingia watu wenye UTI humu ndani. Kwa dada, naomba uondoke.
Umemchukiza sana Malkia Zai. Hivi unadhani akiachiliwa atakuacha salama?
Kwani wewe dada umepagawa? Umechanganyikiwa? Dada, hapa kama umechanganyikiwa huko, kachanganyikiwe mbele huko. Yaani endelea na safari ya kuchanganyikiwa.
Sawa.
Yaani umetoka huko umepandisha pandisha mashetani nyawa, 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 nyawa nini? Nenda.
Jipange.
Na wewe jipange.
Na anakuja malkia wangu.
Na unavyoonekana una UTI nzito sana wewe. Jipange hivyo hivyo. Kajipange vizuri, sindano 12 sio 5 tena. Watu tumevurugwa, unaona malkia, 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 malkia. Hii nchi na utawala wa malkia hii. Au unapenda tu kukwaza watu? Hii nchi na utawala wa malkia.